Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha adifaa, namna ya kujitetea, self defense inaitwa, kujitetea shekhe, sio ukae tu watu wanakudhulumu hivi hivyo unakaa tu. La tadhlim wala tudhlam, usidhulumu na wala wewe usikubali kudhulumiwa. Hiyo ndio Uislamu unavyofundisha. Sasa wewe umekaa tu kama mzigo, mazoezi huna, unapita vichochoroni humu, watu wamekuweka namba 7, ufurukuti shekhe, maana wengine wazima kwelikweli. Tena akizidisha ile loki, utaonyesha wewe zingine ziko huko, unaonyesha wewe mwenyewe famasiara. Basi afadhali hiyo pesa. Kuna kitu kingine kikubwa zaidi shekhe, unaweza kufuatana na mkeo mdogo, kama wanawake wawili au watatu au wanne, unaweza kufuatana na mkeo mdogo ana miaka 15. Basi wanaweza kukwambia ANKO, wewe ukajua labda watu wangu wanaonifahamu, utageuka. Sikiliza ANKO, huyu anti unamwacha afu wewe unaanza. Yaani wewe nenda, huyu anti mwache hapa hapa, yani shangazi yao uachie shangazi yao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama huna uwezo wa kujitetea, washakutolea mapanga kila kitu, unaweza kusema aya, Mungu atanihukumia siku ya kiyama ipo. Kwani nani kakwambia siku ya kiyama hakuna? Lakini bora wachukue maiti, wakuchukue hali ya kuwa, wamchukue hali ya kuwa wewe ushakuwa. Unaruhusiwa kufa shekhe kwa ajili ya mkeo au mwanao au mzazi wako au dini yako au Mungu wako au mtume wako. Unaruhusiwa kufa, au pesa zako. Kuna vitu vitano mtume karuhusu mtu ukubali kufa. Mungu wako, mtume wako, mzazi wako, mkeo, mwanao na mali yako. Kubali kufa shekhe, na ukifa uendi motoni, peponi moja kwa moja. Jitetee. Sio unakaa tu, Mungu atanihukumia siku ya kiyama haiko mbali. Kwani nani kakwambia kiyama hakuna? Unatakiwa ujitetee na utetee mali yako.